Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapendwa watazamaji, kuna khairi nyingi hupatikana pindi Mwenyezi Mungu atakapokupenda, na katika halaka hii tutataja moja katika matunda ambayo mja Mwenyezi Mungu hupata pindi anapopendwa. Je, wajua ya kwamba Mwenyezi Mungu akikuchagua na akikupenda, basi Mwenyezi Mungu humwita Jibril alayhi salam akamwambia kwamba mimi nampenda mja wangu fulani, nawe pia na kuamrisha umpende. Kama ilivyokuja katika hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, asema Rasul sallallahu alayhi wasallam, idha ahabba Allahu abdan nada Jibril thumma yaqulu li Jibril ya Jibril inni uhibbu fulanan faahibbah. Mwenyezi Mungu humwita Jibril na akamwambia, mimi nampenda mja wangu fulani na nakuamrisha nawe umpende. Kisha Jibril alayhi salam huwatangazia malaika walioko katika mbingu saba, kuanzia mbingu ya kwanza mpaka mbingu ya saba, akawaambia, enyi mlioko katika mbingu, mpendeni mja fulani. Kisha asema Rasul sallallahu alayhi wasallam, thumma yunadi Jibrilu ahli sama. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama alivyomwamrisha Jibril, Jibril atakuwa ni mwenye kuwalingania watu walioko katika mbingu na malaika, akawaambia Mwenyezi Mungu humpenda mja fulani. Kisha Jibril humtaja yule mja kwa jina lake. Ewe mja wa Mwenyezi Mungu, emu tafakari haya, pindi Mwenyezi Mungu anapokutaja wewe kwa jina lako na Jibril akutaja wewe kwa jina lako, kuwatangazia walioko katika mbingu ya kwamba mja huyu fulani ibni fulani au fulana binti fulani apendwa na Allah, na nyinyi basi mumpende, na walioko katika mbingu watakuwa ni mwenye kumpenda. Jibril asema, inna Allaha qad ahabba fulanan faahibbuh, Mwenyezi Mungu amempenda mja fulani nanyi mumpendeni. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam kisha asema, thumma yudha'u lahu alqabulu fil ard, kisha mja huyu atakuwa ni mwenye kupendwa katika ardhi ya Mwenyezi Mungu kama vile anavyopendwa katika mbingu, kama vile anavyopendwa na Jibril, kama vile anavyopendwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Natija ya Mwenyezi Mungu kukupenda ni kwamba utapendwa na waliomo katika mbingu na waliomo katika ardhi. Na ushahidi pia ipo katika Qur'ani, Mwenyezi Mungu asema,
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا.
kwa hakika wale ambao waliomwamini Mwenyezi Mungu na baada ya imani wakawa ni wenye kutenda vitendo vyema, Allah Subhanahu wa Ta'ala asema nitajalia apate kupendwa. Na katika mja ambaye aliyebahatika kupendwa katika ardhi na alibahatika kupendwa katika mbingu na alibahatika kupendwa na Jibril na alibahatika kupendwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala ni Nabillahi Musa alayhi salam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala eleza juu ya Nabillahi Musa,
أن اقذفيه في التابوت فاقذفيه في اليم فليلقه اليم بالساحل يأخذه عدو لي وعدو له وألقيت عليك محبة مني ولتصنع على عيني.
wa alqaitu alayka mahabbatan minni, Allah asema nikajalia watu wapate kukupenda. Na Nabillahi Musa alayhi salam alipendwa na kila mmoja, bali hata adui yake alimpenda. Firaun alimpenda Nabillahi Musa, akamlea katika nyumba yake ya ufalme, na hakujua ya kwamba atakayekuja kuangusha ufalme wake ni huyu ambaye anayempenda. Naam, na katika khairi kubwa inayopatikana pindi Mwenyezi Mungu atakapokupenda ni kwamba utapendwa mbinguni na utapendwa katika ardhi.
وما كل السقاة له بساقي، شراب الحب يعرف بالمذاق، وما كل.